Funguo
Ah, shemu.
funguo yako na nani?
Ah, sijui anao nani kwa kweli. Mimi hata sina. Labda uulize wengine.
Basi poa, toke mlango huo.
Unaenda wapi?
Mimi nachomoka.
Mbona una haraka haraka huko juu juu?
Ah, kuna sehemu niko na wai. Vipi lakini?
Unawahi wapi? Safi vipi?
Shwari.
Safi.
Kwema.
Ah, nashukuru Mungu.
Ah, da basi bwana mimi nilikuwa na kuna jambo nilikuwa naliwahi.
Shemu.
Eh.
Yule demu uliokuja naye siku ile ndio demu wako au?
Mm. Ah, yule mama mtu yule.
Kweli?
Eh, wifi yako yule.
Kabisa? Au ndio wa mara moja tu?
Ah, wifi yako kabisa kabisa. Eh, yule mwanamke wangu muda mrefu sana.
Vile alivyo. Kumbe mimi ndo namuona siku ile.
Eh, muda mrefu sasa yule si anaigiza, yule msanii. Eh, yule msanii yule kwa muda mwingi anakuwa mambo ya location location huko.
Ah,
Kambi kambi hizi.
kama msanii pole sana.
Kwa nini?
Msanii anaigiza.
Eh, eh,
Ndio maana mavazi yake yako vile. Pale hasara ndugu yangu, pale mama mtu una.
kwa nini?
Ah, mimi nakuchana, sisi tunajuana wanawake.
Eh.
Nakuchana pale mdemu una. Mwanamke hawezi kuvaa kama vile. Kwanza tu hiyo kazi yake msanii. Bora hata ungesema kaja kwa sababu ya kukutega bwana yake nini, lakini mwenzangu kwa usanii na vile alivyo. Kwanza tafsiri ya usanii tu, mtu muhuni, muongo. Huyu siwezi kujua kama sio malaya.
Ah, yaani sio msanii naishi hapo hapo, msanii wa maigizo. Yaani anaigiza.
Wewe unajua kwenye maigizo? Niulize mimi.
Wewe ushawahi kuigiza?
Huko kwenye maigizo hawezi kumkosa vile alivyo na mavazi kama yale.
Yaani hawezi kumkosa yani nani yani.
Ai, hawezi kuacha kuwa muhuni huyo.
Ah, yule mbona sio muuni yule, havuti sigara, hanywi pombe.
Aya, uhuni mpaka uvute sigara unywe pombe. Uhuni.
Yaani muuni unazungumzia vipi?
Ah, unafikiri ndo atakuwa na wewe tu?
Ah, yule mwaminifu yule mwaminifu yule.
Lazima aya, Pale kusaidiwa lazima. Pale kusaidiwa lazima.
Dada.
Na nani? Naona mmenzio. Unauliza na nani tena?
Ah, yule anafanya kazi na madirekta wake.
Aya, sasa madirekta wewe unahakika na wao ndugu zako wale.
Eh,
Au madirekta ndugu zako. Pale kusaidiwa mjomba lazima. Kile kijana mke kilivyo kwanza muonekano wake kulivyo muone kwisha kazi. Yaani mtu mwingine hapa tu unamjua huyu ni mtu wa aina gani. Yaani yule muone kwisha kazi. Pale utasaidiwa tu ndugu yangu. Uwezi kusema kwamba ndo wewe ndo basi ndo bwana mume atakulindia sijui nini. Uongo sio kwa Dar es Salaam hii. Kwa Dar es Salaam hii uongo mkubwa sana. Sikufichi, mimi nakuchana, nakwambia ukweli kabisa. Jirani yangu mimi sitaki uharibikiwe, mimi sitaki nani. Uje hapo uanze kuwa na mastresi, tusicheke, tusiongee, kazi pale unayo.
haya asante.
Sasa mbona hivyo?
Hmm? Wewe si umenipa taarifa kwamba niwe makini au kuna kingine labda unahitaji kusema?
Sasa usemi chochote.
Yaani chochote labda nizungumzie vipi?
Yaani umesikiliza basi tu unaondoka.
Eh, unataka niseme nini labda?
Ah, useme chochote tu, watu tukusaidie vitu vingine, kwa lazima mtu aseme.
Ah, wewe unajiuza? Ah, nimekuuliza tu wewe unajiuza.
Mimi sijuzi.
Sasa
Ningekuwa najuza si ungeniona barabarani.
kumbe wewe ni malaya wa nyumba hii.
Ah, usiseme hivyo bwana jirani.
Ah, nakuuliza tu wewe ni malaya wa nyumba hii.
Sasa maneno gani hayo ya kuongea?
Wewe kwanza unakwambia wasanii wauni nani? Anakwambia wasanii wauni?
Wasanii wauni kweli.
Wasanii wauni au mnotumia jina la usanii au ndo wauni au ndo wezi. Watu wanajiheshimu. Watu wanajiheshimu. Alafu labda nikwambie kitu kimoja. Umeona watu wanaendesha magari, watu wanamiliki nyumba kali kwa kazi hii sanaa ya uigizaji. Usipende kudharau watu. Nyinyi ndio mnafanya wanawake wanashindwa kuruhusiwa na familia zao, wanashindwa kuruhusiwa na wanaume zao kwa sababu ya vitu kama hivyo.
Kutoboa.
Wewe unakaa unamwongelea mtu useme unamfahamu vizuri yule. Mara unasema eti kwa jinsi kinavyovaa kile ni kiuni, atatembea sina madirector, atatembea sina makameramani. Wewe lini umeanza kujua maisha ya seti wewe? Mpaka nianze kukuuliza kuhusu sanaa ya uigizaji.
Lini ushakwenda kambi wewe? Kwa hiyo kila naenda kambi malaya, kila naenda seti huko malaya.
Muone yule alivyo.
Labda nikwambie, yule anavaa vile kutokana na tasnia yake. Yule anavaa vile kutokana na brandi yake. Yule hawezi kuvaa kama wewe. Yaani hawezi kutoka alikotoka eti avae mdela kama hivi, leba kama mitishombi, mtu hata ueleweki mbele wapi nyuma wapi.
Kwa hiyo yeye
Unakuwa unaleta mambo yako ya ajabu. Yule kioo cha jamii, kuna jinsi anatakiwa dribble. Yaani kuna jinsi ya kidress hivi unasema kabisa wewe na yeye ni tofauti.
kioo cha jamii ndio atembee uchi.
Uchi unaufahamu wewe? Uchi unaufahamu? Uchi unaufahamu wewe?
Kwa kioo cha jamii gani?
Uchi unaufahamu wewe? Ushakutana na uchi?
Watu wote wa ovyo kwa jamii ndio wanavaa kama yule.
Uchi unaufahamu? Na kuuliza wewe, uchi unaufahamu? Wewe umevaa lemba lako kama bitishombi yako na mdela wako lupu lupu lupu, alafu unakuletea tembea tushakufahamu uchi wewe.
Sasa mimi si niko nyumbani. Mimi niko nyumbani. Kwa hiyo mimi sishindwi.
Acheni vitu vyenu vya kipumbavu na imani zenu za kipuuzi.
Je, mimi ningekuwa nakuja hapa na natembea na kichupi, nyinyi mngekubali?
Bwege wewe, kichupi ndio nini bwana? Wewe joto hili utaka mtu avaeje? Joto hili utaka mtu, alafu yule atembei na wewe, yule atembea na mimi.
Una
Mimi bila anapovaa naona kajistiri. Usiletee imani zako za ajabu ajabu hapa. Wewe ningekuwa nakutaka singekuwa nishakwambia wewe. Au na mimi mwenda wazimu.
mimi nimekwambia tu, sijakwambia kwamba sijui mimi nakutaka wala nini.
Sio niambie wewe kama malaya unatangaza biashara sema. Kama malaya unatangaza biashara sema, na mnunuaji hakuna. Ongea na wavuta bange sio mimi.
Usiongee hivyo bwana.
Wewe mpumbavu, unaona mimi wa klasi yako mimi?
Mimi nimekwambia tu kama sijui nini nini utajua mwenyewe, sikwambia wewe.
Umwambie nani? Nani kataka kuambiwa? Nani kataka kuambiwa? Au unamwona mtu anapoingia na kuondoka unachukua mazoea? Oa, sisi wengine hatuzoeleki, sisi wengine hatuzoeleki.
Kama kiuni yule.
Si kama gharama tunakwambia hatuzoeleki. Ukileta mambo ya ajabu na kuchafua unanuka. Wewe unakaa unaingilia maisha ya watu. Wewe dada unamweza kwa kipi? Hebu niambie, dada unamweza kwa kipi? Umemzidi nini? Mpaka unaanza kusema eti fyoko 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 fyoko, umwezi kuanzia nywele mpaka kucha. Wewe jitu unanukia kama jini, umekaa tu unanuka vyombo hapo unakaa fyoko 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 fyoko.
Kwa kutembea uchi.
Jiheshimu wewe.
Si anatembea uchi.
Uchi unaufahamu? Uchi unaufahamu?
Basi mwambie akija hapa avae vizuri.
Hapa vizuri, kuna siku yote unaona kama vibaya. Wewe unaweza kufikiria anaweza kuvaa bilapa kama wewe.
Anatembea uchi.
Uchi upi?
Avae vizuri sawa, sikuelewi kufanyaje?
Uchi ndio upi? Yule anakuonyesha kwamba mimi nina paja, anakuonyesha na mguu wa bia, anakuonyesha na tumbo flati.
Kwa paja gani? Kwa paja gani bwana?
Wewe vipi bwana, umekaa tumbo kama mzee Small hapo unaleta mambo ya ajabu ajabu. Mtu ana tumbo flati, sheni zimepangika kiunoni. Wewe unafanya masiala, ziwa limeshuka kama organigu, alafu unataka kushindana na mtu chuchu imesimama saa 6. Mtu akicheka na vidipo meno yamepangana, mimeno kama sio maneno makali.
Basi naona unaongea maneno makali. Mimi nimekwambia tu mwambie mwanamke wako akija hapa avae vizuri.
Mijicho yako imekaa vibaya, alafu unakaa unawasema watu mtu jicho kama kalakungu, wewe unaleta mambo ya ajabu. Mtoto kakaa vizuri, kapangika kweli kweli. Wewe unaanza eti kwa kazi anaofanya mara inalelewa tena.
Kapangika wapi? Saa ingine ndo mnalelewa. Cha kukitetea pale kitu gani? Mwanamke anakuja hapa anavaa uchi, anatembea uchi, oh sijui msanii, oh sijui ni nini, oh sijui ni nini. Unatafuta sababu ya kutukana watu. Mimi nimekwambia huyo mwanamke ni muhuni. Kama hutaki utajijua mwenyewe.
Ule uuni wake ndo univutia mimi. Uuni wake ndo univutia mimi.
Muhuni yule.
Kwani unakuona umeona nini? Wewe dadangu.
Mtu unashauriwa vizuri, unaambiwa vizuri, unaleta maneno ya kuongea.
Wewe dadangu. Wewe dadangu mpaka unaumia, wewe dadangu, wewe dadangu. Wewe dadangu mpaka uumie.
Ndio hivyo, usikute unalelewa, ndio maana unatetea mtu mwenye akili zake timamu, mwanamume kabisa aliyekamilika.
Sawa, haya nikilelewa wewe unaumia nini? Ah, sawa, haya, sawa.
Nyumba ya wapangaji kama hivi, bora hata hiyo nyumba ingekuwa ya kwenu au nyumba umejenga, lakini nyumba hii ya wapangaji, wanaume kibao.
Kwa nini unaumia nini? Wewe unaumia nini?
Wanaume kibao, mwanamke anakuja, siku kaja vile anavyovaa, siku amekuja wanaume wako hapo, utakuwa na amani wewe?
Kwa nini sio na amani? Kwani kawapata yeye?
Unalelewa wewe.
Kawapata wao?
Unalelewa bwana, huwezi kutetea kitu kama hicho. Unalelewa. Mwanamume kabisa alokamilika hawezi kukubali.
Wewe ulichokitaka umekikosa. Mimi nakuelekezea vizuri. Mimi siwezi hata siku moja kupita na wewe Bitishombi. Wewe endelea kukaa na wazee wenzio wa kilabuni. Wewe vipi wewe?
Unalelewa rafiki yangu.
Sawa, bora lelewe Masaki.
Nimejisumbua bure kukuambia na kukushauri vitu kama hivyo.
Bora lelewe Masaki, kulelewa kalelewe Buza, bora lelewe Masaki. Wewe ngoma unaiweza?
Kwanza wakukulea hakuna. Wakukulea hakuna. Mimi nimekwambia tu kama ushauri basi.
Ushauri wapi?
Unaweza ukaupata, unaweza ukauacha.
Mida imefika uende kilabuni. Mwanamke unajaribu na pombe za kipumbavu pumbavu. Bado ufanye vitu vya maana, unaleta mambo ya kishenzi shenzi kabisa. Na wewe pombe chafu zitakuja kukuua. Hizo pombe chafu zitakuja kukuua. Mbwa wewe. Kuna mtu kaomba ushauri wa kipumbavu hapo unakaa unaongea mambo ya ajabu ajabu hapo. Habari yako? Odi. Habari.
Safi, karibu.
Wema kabisa.
Wema.
Samahani, sisi tunaweza tukazungumza?
Hmm?
Tunaweza tukazungumza?
Eh, tuzungumze.
Zungumza kwa nje kidogo. Haya,
Karibu.
asante sana.
Mm.
Niseme habari tena.
Ah, nashukuru, tunashukuru.
Manake asubuhi watu wamepumzika.
Mm.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Aliwata Nanga.
Mm.
Ni mwenyeji kabisa wa jiji hili. Tuko muda mrefu kwenye hili jiji. Tuko muda mrefu kwelikweli. Sasa bila kupoteza muda, mimi nilikuwa namuulizia kijana anaitwa Jay.
Mm.
Jay, na katika kuuliza imetokea ndo nimeelekezwa mpaka nimefika hapa. Sasa sijajua naongea na Jay mwenyewe au naweza kumpata Jay.
Ah, kwa wewe ulivyoelekezwa hujaambiwa huyo Jay yupoje.
Hapana, hapana, hapana.
Wewe umeambiwa tu nenda utamuona Jay.
Yaani mimi nimepewa shida ya Jay, kwa nilikuwa nataka nizungumze na Jay.
Kwa hiyo Jay ana shida yake, wewe unayo. Kwani hiyo shida umekuja kumpa Jay?
Ndo yani nikionana na yeye nikizungumza, kwa sababu nina maswali ya kumuuliza na ana majibu ya kunipa.
Ah, okay. Na haya maswali ni magumu au mepesi?
Sasa inategemea yeye atayapokeaje au mazungumzo yetu yatafikaje. Inaweza yasifike huko kwenye maswali tukawa tumeelewana, au inawezekana mpaka nafika kwenye maswali tushashindwana, yote yanawezekana.
Basi wewe nipe hayo maswali.
Sasa ni vyema ningeonana naye ili nikizungumza naye yeye atanielewa zaidi.
Kwa kwamba huo ujumbe wako huwezi kumwachia mtu akampa Jay.
Yani kwa sababu labda nisikufiche, yeye kuna binti anaitwa Nakla.
Ah, yeah.
Ehe, kuna binti anaitwa Nakla, nadhani ndo alikuwa naongopeana. Sasa yule binti ana mimba.
Mm.
Umeona? Sasa kuwa na mimba, kwa mazungumzo yule binti anasema je, amekataa, anasema sio ya kwake.
Ah.
Kwa hiyo nilitaka nizungumze na Jay nione anamfahamu vipi Nakla na mpaka hiyo situation ya mimba inafika imekuwaje.
Mm. Ah. Yaani kwa mimi ninavyojua ile mimba sio ya kwangu, au naweza nikasema so ya Jay.
Wewe ndio Jay.
Yaani umesikia, sio ya kwangu.
Eh.
Tuseme mimi ndo Jay au kama mwakilishi wake.
Mm, mm,
Huyo Nakla unayemuona huyo nimeishi naye, lakini sio mimba yangu.
eh,
Umenielewa hapo?
eh.
Kwamba yeye akae anavokaa akatafute vigagula wenzie awaambie bwana mimi nina mimba. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi nilikuwa naishi kwa future afu kwa mipango.
Ndio, ndio,
Ujue mimi sio mtu wa kukurupuka kawaida yani.
ndio.
Yaani binafsi mimi hata mwili wangu ndio maana niita J Smart. Yaani wewe umeambiwa tu kifupi J Smart kwamba mambo yangu yanaenda smart afu smooth.
Ah.
Sawa? Yaani nikipanga kwamba hapa ni mimba, akili yangu mwili unasema hapa ni mimba. Nikipanga ku cool down kuishi na cool down naishi. Yule mtoto nimepanga ku cool down nimeishi. Basi. Yaani sio kama eti nilipanga eti mimba. Hapana, mi mwili wangu waga automatic na useti. Nikisha useti hapa ndo vitu vinaenda vina spamlized. Kizungu hiyo.
Kwa hiyo wewe mahusiano yako kwanza ni mtu wako.
Ah. Si vijana, labda nikuambie mzee wangu, sisi vijana au vipi?
Mm, mm,
Na kama unavyoona mimi mtu fulani icon mtaani hapa. Kwa hiyo mimi napendwa na wengi.
ndio.
Unaona bwana? Katika kupendwa na wengi, mmoja wapo alikuwepo ni Nakla. Nikasema nimvute karibu tuishi.
Mm, okay.
Yaani tulikuwa tunaishi, unajua ile
Kwa hiyo mlivyokuwa si mlikuwa mnafanya?
close friend. Ah, fanya vipi? Mi kama nilivyokuambia.
Mlikuwa mnafanya mfanye.
Ah, sasa wewe unataka kujua mambo mengine hayo private. Ndio maana akaitwa sehemu za siri, vitu vingine siri.
Mimi mjomba wake mpaka anafika hapa na kuja kumuulizia je, na nikakukuta wewe na wewe ndio ukasema uliyosema, ina maana kuna vingi nataka kuvijua.
Tulifanyaga.
Na mlikuwa mnatumia kinga mara zote?
Wewe elewa hivyo mzee wangu. Kwa anavyokuambia yule. Yaani anavyokuambia yule mwambie
Ushawahi kumfumania siku moja?
nimfumanie nani? Mimi sijawahi kumfumania.
Ah. Basi labda mimi niseme kitu kimoja.
Wewe hiyo mimba mwambie akutajie mtu aliyempa. So mimi. Sawa bwana.
Poa, vipi hapo? Vipi kwema bwana?
Ah, sawa. Basi sawa, mimi niseme shukrani kwanza kitendo cha kusimama, kuzungumza, kunieleza jambo linakuwa jema
Usumbufu yaani umenisumbua.
Changamoto nini?
sana. Ila mimi niseme kitu kimoja.
Mzee sijui ametokea wapi rafiki yangu.
Samani jana wangu. Mimi niseme kitu kimoja. Hakuna chochote kinachoshindikana chini ya jua. Chochote hakuna.
Vipo bwana, vipo vitu kibao.
Kama jambo limefanyika chini ya jua, basi linaweza kufanyika tena chini ya jua. Kama changamoto yote imetokea chini ya jua, basi utatuzi wake unaweza ukawa chini ya jua.
Sikia kwanza. Masuala ya chini ya jua tena yamekujaje? Yaani kwamba kuna issue gani mimi?
Mimi kuna mazungumzo nilikuwa nazungumza na bwana mdogo, amenielekeza vya kunielekeza. Mimi nashukuru sana bwana.
Yaani umesikia brother?
Yaani sikia kwanza, sikia.
Nashukuru sana kwa ukarimu wako.
Sikia basi. Samahani lakini.
Sawa.
Yaani mimi nimewakutia.
Umwache aende tu.
Mimi tena sina mazungumzo.
Ah, sawa. Lakini sasa wewe ulipoongea kwamba masuala ya hakuna kinachoshindikana chini ya jua, nimeshtuka kidogo.
Wavaa misuli ndo
Kwa sababu
Hayo maneno tu ya watu
hao.
hamna, hapana.
wazima wakichoka hapa anahitaji kutulia.
Wavaa misuli hao.
Basi mimi niseme samahani kwa usumbufu.
Umesikia? Umesikia? Umesikia brother?
Kwa nafikiri huyu mzee yule kijana basi tu umbea na nini vimemfanya kwa kama mzee. Eti katoka huko alipotoka anakuja kuniambia mimi nimempa mimba sijui mjomba wake sijui nani yake. Hivyo namuelewa mtu kama huyo? Kabisa we mtu mzima na akili yako unaambiwa kitu na mtoto. Alafu eti unatoka huko kweli unakuja kuulizia.
Kwani
Kama ule akili ana, si akili ana.
umesikia? Lakini anachokiongea yule fasa hakina ukweli wote.
Nakwambiaje we Nakla si unamjua?
Nakla namjua.
Nakla mimi nimeishi naye. Lakini jinsi nilivyoishi na Nakla sio kwamba kusema eti mimi nimempa mimba. Nimempa mimba vipi bwana?
Asikia.
Kati sisi wote tuna akili zetu.
Unajua unaposema kwamba huwezi kumpa mimba wakati ni mtu mzima pia unanichanganya. Alafu yule anaonekana kabisa ni mtu ambaye yuko serious, tena kaja kwa jambo hili yuko serious yule aliondoka.
Nani? Huu mnafiki tu upo serious wapi bwana wewe? Unajua tu ambao wapo serious.
Wewe kuna kitu hujajua. Masuala ya kusema sijui masuala ya hamna kinachoshindikana chini ya jua sio nini, hizo kauli ni mbaya.
Wewe upo upande gani? Afaa mambo yako bwana.
Mimi nilikuwa nataka kujua.
Wewe faa mambo yako bwana wewe. Wewe nao unajikuta mkubwa kama yule tu mambo yenu ya kizeezee. Unajikuta mkubwa, mimi ndo nakuelekeza. Wewe faa mambo yako bwana.
Sio uzee, sio uzee. Kuna muda kuna vitu unatakiwa uviweke sawa.
Fanya mambo yako.
Mtu anaondoka na kinyongo. Haya. Sawa. Mimi na akili ya kizee.
Kaka. Kaka.
Oa.
Nashindwa kukaa.
Una shida ukaa wapi?
Nashindwa kukaa kabisa.
Weje?
Kaka.
Uko wapi?
Sikia. Kaka.
Kumbe uko ndani?
Nasikia.
Eh.
Shindwa kukaa kabisa.
Kuna shida ukaa imekuwaje tena?
Anaelewa? Nasikia. Kaka.
Yaani
Ngoma. Oya. Unaona?
eh.
Nani nilichofanikiwa kukunja ndo shingo tu. Ona.
Yaani kwa hapo kufanya hivyo ni maumivu.
Ngoja. Unaona kwa kama mabega una nataka nikae.
Eh.
Nashindwa kukaa kabisa. Nashindwa kukaa kia Mungu.
Hebu sikia. Joseph.
Mimi nashindwa kukaa. Nielewe basi Musa, mimi nashindwa kukaa.
Sawa.
Hebu nisaidie kukaa.
Yaani ukitaka kukaa hapa uweze. Sikia. Sikia. Kama choka.
Usinisukume sasa Musa, mimi nashindwa kukaa mtoto wale unasukuma manake nini bwana? Ah. Ngoja hapa.
Wewe
Eh.
sikia.
Eh.
Wewe yule mzee uliongea na nini jana?
Eh?
Yaani wewe na yule mzee mlipishana wapi?
Mzee gani?
Yule mzee alitoka hapo mliongea naye nini?
Eh?
Mlipishana nini na yule mzee?
Mzee gani Musa? Mzee gani?
Si yule aliyovaa msuli yule alikuwa amekuja hapo kwa unaongea naye masuala sijui mpaka mwisho wa siku nikasema bwana kuna maneno anaongea sio mazuri huyu. Sasa hakuna linaloshindikana chini ya jua. Maneno gani haya ya kuongea?
Sasa yaani kuna mambo mengine ni marefu, tungetafuta sehemu tukae.
Eh.
Kweli tena ninavyokuambia
Sasa wewe kukaa uwezi, tutakaje?
nimesimama muda mrefu haki ya Mungu.
Sasa sikia.
Hapa nimekunja shingo tu eh.
Wewe huyo Nakla ni alikuwa mpenzi wako.
Nakla mimi ni mpenzi wangu na.
Na umetembea naye muda mwingi tu.
Mara kibao Nax mpenzi wangu jamani, kwa nini sitembee naye? Nimetembea naye anko.
Na yule mzee alikuja hapo kulalamika ile swala, yani Nakla umemfanya nini?
Eh?
Nakla umemfanya nini?
Yaani umesikia anko?
Eh, eh.
Mimi Nakla ni mpenzi wangu.
Eh. Eh.
Mpenzi wangu kabisa.
Eh.
Na kama unavyojua wapenzi lazima mfanye, umeona?
Eh. Eh.
Na kweli mimi nimefanya, umeona?
Eh.
Na aliniambia bwana, hapa nina mimba yako. Mimi nikamwambia bwana, ya mimba sawa, itakuwa ya kwangu, lakini eti wewe hawezi tu mtu anakuja hivi eti anakuja tu hivi unamkubalia hivi hivi kila rahisi hivi anko.
Ah.
Yule lazima atasema mimi niishi naye. Sasa mimi naishi naye vipi?
Kwa sababu ulikuwa unataka kumchezea tu afu uondoke. Yaani ulikuwa unataka kupiga kukimbia, si ndio? Ya, kwa hiyo ikatokea bahati mbaya. Na yule mzee kuja kukuletea swala hilo hilo.
Kaka.
Na wewe ukaja ukamkataa.
Kaka.
Sasa unapajua kwake yule mzee?
Hapana, sipajui.
Huyo Nakla unakutanaga naye barabarani tu.
Yaani umesikia pale walipokuwa wanakaa pale wamehama.
Na yule mzee alipojitambulisha na Nakla ni nani yake?
Mjomba wake. Pale pa zamani wamehama pale, kwa sasa hivi mimi sipajui. Sasa hivi mimi sipajui anapokaa. Yaani tungekaa chini ningekuelezea kila kitu kweli tena.
Ah. Sasa na yule mjomba wake tumemjibu vibaya.
Kwani nimemjibu vibaya anko?
Si ulikuwa unamuita hadi mchawi hapa, sio mbea?
Hamna, mimi nilikataa tu, yani sio kama eti nimemjibu ile kusema na mkejeli na mkebei au vipi.
Eh.
Kama basi anahusika na mambo tumuombe tu msamaha. Unaona?
Yule kwa jinsi alivyoongea. Yaani ukishamwona mtu anaanza kusema sijui anamwachia nani, sijui anamwachia Mungu, sijui aliyeumba jua, sijui atafanya nini, atafanya nini. Yaani ukisha hivyo ni viapo, tena hivyo viapo hivyo vya kishirikina kabisa. Sawa? Yaani hivyo mtu anataka kufanyia kitu ili amsingizie aliyeumba jua sasa, kwa sababu aliyeumba jua wewe hawezi kukufanya hivyo, hana roho mbaya hivyo. Mbona watu wanafanya makosa makubwa tu na wafanye chochote?
Sasa mimi mwenyewe kosa langu nafikiri kubwa, basi kosa dogo tu.
Na ndio maana nilikuwa nakwambia muda ule, huyu binadamu wewe ukanaona na mimi pia mbea, ukanaona mimi pia na mambo ya kizee.
Mimi yangu ninavyokuheshimu nikuone mbea, ninavyokuheshimu ndugu yangu.
Sasa hapa
Tumezaliwa pamoja.
mimi nakusaidiaje? Kwa sababu yule mzee tungepajua kwake, tukajaribu kwenda kuzungumza naye.
Tupatafute tu ndugu yangu, tupatafute tu. Mimi siwezi kukaa hivi. Kweli tena mimi siwezi kukaa hivi, nakwambia yangu. Mimi nimefanya, yaani tatizo mtu si akubali tu kosa. Mimi nimefanya, ndio nimefanya naye yule mtoto, sawa, ile mimba inaweza ikawa yangu. Sawa. Kwani sikukubali tu. Sawa.
Lakini haya mambo yote ungeongea pale na yule mzee angekuwepo, kidogo angekuona wewe una akili.
Yaani wewe mwambie, mwambie mimi naongea naye kabisa, tunayamaliza.
Sasa ndo nawaza na tunampataje? Na wewe hali yako yenyewe ndio hiyo. Basi sawa, mimi ngoja nijaribu kuzura zura hapa mtaani. Kama nitakutana naye, nitajaribu kuongea naye, nitaomba msamaha.
Mpaka mume amea kwenye kichwa moyo.
Wewe sasa cha kufanya ukapumzike ndani kwa sababu hatuwezi kutembea wote.
Mume amea kwenye kichwa anko.
Ndio hivyo, uache umalaya, sasa tutafanyaje?